A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafu khaliqatin ajama wa araba wa azkahu hasaba wa nasaba wa alihi wa ashabihi sa'adatin nujaba. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, jana tulifanya dua kwa uchache na leo tukasema tunakuja kumalizia dua yetu biidhnillah. Sema ni insha Allah. Katika dua tunazozifanya hapa, jana nilisema neno moja, kila binadamu mwenye akili timamu katika maisha yake ana adui. Uadui huu haujaanza kwangu mimi na wewe, umeanza toka enzi za manabii wa la ilaha illa Allah. Moja kati ya mkasa, nenda katazame mkasa wa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf moja kati ya masiku alilala akajiliwa na ndoto. Palipokucha akamfata baba yake. Anafika mbele ya baba yake anamwambia, ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Anamwambia baba yangu, leo nimelala, katika kulala kwangu nimejiliwa na ndoto, nyota 11, jua pamoja na mwezi, vyote vinanisujudia mimi. Sema la ilaha illa Allah. Maneno haya mtoto anamwambia baba yake. Hiyo ni ndoto, ndoto ambazo kila mtu hapa akilala usiku anaota. Shida tuliyokuwa nayo sisi ndoto tunachukulia ni kitu cha kawaida kabisa. Ndugu zangu, ndoto ni maisha, na ndoto zimegawanyika kwenye makundi matatu. Ipo ndoto njema, ndoto ya kheri kutoka kwa la ilaha illa Allah. Zipo ndoto za kishaitani na zipo ndoto zinaletwa kutokana na mawazo. Jambo ukiliwaza sana usiku na nafasi ya kuliota. Sema la ilaha illa Allah. Yusuf ameota ndoto, ndoto ambayo anaota ina tafsiri future yake ya baadaye, ina tafsiri maisha yake ya baadaye, atakuja kuwa nani? Ndoto ile anamsimulia baba yake. Sikiliza majibu yanayotoka kwa baba kwenda kwa mwanawe. Mzee anamwambia mwanawe, la takhsus ru'yaka ala ikhwatik, usije ukaisimulia ndoto yako uliyoiota kwa ndugu zako. Asiwaambie kina nani? Ndugu zake. Sisi tunaota tunawaambia watu wangapi? Kwa kuwaambia watu ndoto tunazoziota. Leo watu wengi mkilala mnaota ndoto, mkiamka asubuhi hamkumbuki chochote. Uongo kweli? Inna lillahi. Kwa nini asiwaambie ndugu zake? Mzee anamwambia mwanawe, fayakidu laka kaida, au ndugu zako ukiwaambia ndoto uliyoiota watakufanyia vitimbi hao. Nini sababu ya vitimbi? Mzee anamwambia mwanawe, hakika ya sheitani kwa wanadamu ni adui aliyekuwa waziwazi. Semeni Allahu Akbar. Sema tena Allahu Akbar. Ajabu ya dunia tuliyokuwa nayo leo. Leo kuna watu mashaitani ni marafiki zao. Leo kuna watu mashaitani wanaongoza maisha yao. Leo kuna watu mnaswali kwa sababu mashaitani wenu wametaka mswali. Leo kuna watu mnajistiri kwa sababu mashaitani wenu wametaka mjistiri. Shaitani hajawahi kuwa rafiki hata siku moja. Shaitani ni adui yako fil hayati dunia wal akhirah. Sema la ilaha illa Allah. Anaweza akaja kwako wewe akajipamba kwa mambo mema mema, lakini lengo lake sio jema hata kidogo. Mwisho hayo mapambo yake mema mema, kuna ubaya uliyekuwa mkubwa ambao utakufika kwenye maisha yako. Moja kati ya bwana mmoja aliyekuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alikuwa pitwi na kipindi cha swala nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Allah akulipe shehe wangu bwana.
Nimepata buku ya kunywa maji. Tusemeni Allahu Akbar. Yule bwana alikuwa kipofu. Lengo langu utazame namna sheitani anavyoweza kuharibu maisha yako, namna sheitani alivyokuwa adui kwenye maisha yako. Yule kipofu alikuwa hakuna kipindi cha fardhi kinachompita. Kila kipindi cha swala ya fardhi anaswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Kila kipindi anafika, moja kati ya masiku anatoka nyumbani kwake anaelekea msikitini kwenda kuswali, anapita, anafika sehemu yeye kipofu haoni eneo lile, kumbe kuna dimbwi la maji. Anadondoka, anajihisi amechafuka, anageuka, anarudi nyumbani kwake kwenda kubadilisha nguo. Baada ya kubadili nguo, anaanza safari tena kuelekea msikitini. Anapita njia ile ile, eneo lile lile, anadondoka kwa mara ya pili, nguo zake zinachafuka tena kwa mara ya pili. Anageuka, anarejea tena nyumbani, anakwenda kubadilisha nguo. Mara ya tatu, wakati anataka kudondoka, anapatikana mtu anakuja, anamdaka, anamwambia, bwana, wapi unakwenda? Nimekuona umedondoka kwenye maji mara ya kwanza, nimekuona umedondoka kwenye maji mara ya pili, unakwenda wapi wewe? Akamwambia, mimi nakwenda msikitini, na wahi swala ya fardhi nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamshika mkono, akamwambia, twende nikuongoze. Yule bwana akamshika mkono mpaka msikitini. Amemfikisha msikitini, anamwambia kipofu, msikitini ndio hapa. Kipofu anamwambia, kweli msikitini ndio hapa, basi twende tuingie yote. Yule bwana akamwambia, mimi siingii. Kwa nini? Akamwambia, mimi naitwa Ibilisi nilolaaniwa na la ilaha, siingii humo. Yule bwana akashangaa, akamwambia, Ibilisi, umenileta mie msikitini nije kumwabudu Mungu, kumbe wewe Ibilisi mwema wewe. Akamwambia, mie sio mwema. Ulipodondoka kwenye dimbwi la maji kwa mara ya kwanza, Mungu amekusamehe madhambi yako yote. Hapo ulipo upo kama mtoto. Ulipogeuka ukadondoka kwenye dimbwi la maji mara ya pili, familia yako yote imesamehewa madhambi. Ungedondoka kwa mara ya tatu, Maka na Madina watu wangesamehewa madhambi kwa upuuzi wako. Mimi nitaingia na nani motoni? Inna lillahi. Shetani hana urafiki na wewe. Shetani ni adui yako namba moja. Sema la ilaha illa Allah. Leo wapo watu hapa, jini wake akipanda kila anachokitaka anamtekelezea. Na jini alivyokuwa kiboko, ayo mashetani ya kijini alivyokuwa kiboko, ukipata hela tu, akiona una hela tu, yeye ndo anakuja, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, anasalimia mara tatu, thalatha marat. Uongo kweli? Hela kashaiona, ushavuna nini zile mbaazi, ushavuna, anajua hela ipo ndani, atafuta namna hela kuziharibu. Hii kiti yangu mimi iko napenda hii kiti, anajifanya hata kuongea vizuri hajui. Anakwambia hii kiti yangu iko napenda, lakini iko nataka saidia, ili kiti yangu iko nataka saidia hii, nataka iwe na chinja hii, nataka iwe na chinja. Maana yake anakutaka wewe uchinje kwa ajili ya sheitani, baada ya kuchinja kwa ajili ya la ilaha. Allah anakutaka uchinje kwa ajili yake, shetani anakushawishi uchinje kwa ajili yake yeye sheitani. Inna lillahi. Mbuzi shilingi ngapi? 100,000. Tayari kipesa kishapungua. Ukienda tu kuvuna zile ile mafuta yale, anakuja tena, nataka pete, nataka pete, nataka pete nyingine hiyo. Anataka pete ya dhahabu. Wewe unashindwa kumwambia unataka pete ya dhahabu, nenda Melelani. Sema la ilaha illa Allah. Leo wangapi maisha yetu tunapoteza pesa nyingi kwa kuwafuata mashaitani. Yusuf alayhi salam maisha yake yameanza kuharibiwa. Shetani alipoona future yake inakuja kuwa nzuri, akaingia katikati ya maisha yake, akawagusa wa ndugu zake. Yusuf alikuwa akipendwa na baba yao, basi kile kitendo cha kupendwa pendwa tu wale ndugu zao wakawa wanachukia. Moja kati ya masiku akamfuata baba yao, wakamwambia, baba, tunaomba mdogo wetu tutoke naye. Baba yao akawapa, lakini akamwambia kweni makini. Wakambeba ndugu yao. Walipofika walipokusudia, wakasema, huyu kwa kuwa anapendwa pendwa na baba huyu, tumuueni. Wanaopanga njama ya kumuua ndugu yao kina nani? Kaka zake. Sababu ni nani? Sheitani kashaingia kwenye maisha yao. Mmoja akasema la, tusimuue. Wakamchukua mdogo wao wakamtupa katika kisima.
Kisha wakachukua kanzu yake, wakamchukua mnyama wakamchinja, ile kanzu wakaipaka damu, wakaibeba mpaka nyumbani kwa baba yao. Wanafika kwa baba yao, wanaambia baba, ndugu yetu ameliwa na mbwa mwitu. Inna lillahi. Angalia shaitani anavyoharibu maisha. Lakini Yusufu anatetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatoka watu wapita njia, wanatoka walikotoka, wanaelekea katika nchi ya Misri. Wakati wanapita wale bwana, wanafika kwenye kile kisima, lengo lao kuchota maji. Wakati wanatoa maji, anatoka mtoto mzuri kweli kweli, kutokana na muonekano wa Yusufu. Wanambeba Yusufu mpaka katika nchi ya Misri. Wanafika kule, Yusufu anauzwa kama mtumwa. Shetani huyu. Nani? Mpango wa shetani Yusufu kuharibikiwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na mtihani wa shetani. Sema inshallah. Sema tena inshallah. Yusuf alayhi salam anaingia katika nyumba, ananunuliwa kama mtumwa, lakini aliyemnunua alikuwa ni mtu mkubwa, mtu mtukufu. Anambadilisha Yusuf kutoka katika utumwa, anamlea kama mtoto wake wa kumzaa. Yusufu anaelewa katika jumba la kifalme. Shetani siyo lengo lake. Lengo la shetani Yusufu aharibikiwe. Leo anamtoa katika maisha ya kawaida alipokuwa akiishi na kwa baba yake, anakwenda kuishi katika jumba la kifalme. Shetani anaumia, kwa nini Yusufu anazidi maisha yake kwenda juu baada ya maisha yake kuharibikiwa. Kama kwenye maisha yako kila unapopata mafanikio, tambua sheitani anaumia, anajenga mioyo ya watu. Kuna watu wanaumia, wafuasi wa sheitani aliolaaniwa na Allah. Usifikirie ukioa watu wote wanafurahi. Shetani na wafuasi wake wanakasirika, kwa nini umeoa? Na ndio maana leo kabla hujaoa, wewe na mke wako mlikuwa mnapendana kweli kweli. Wakati wa maisha yale mnaitana uchumba, ulikuwa unampenda, mnaitana majina mazuri. Leo toka mmeingia kwenye ndoa, hayo majina mazuri hapo. Kwanza ukimuita tu usiku, hani, anakwambia hey, kumekucha. Ah, sema una shida gani? Anajua tu hapa ataka kupigwa kirungu. Uongo kweli? Ah! Leo mwanamke akiolewa, hata ajilembe vipi kwa ajili ya mume wake, dada ya watu kapaka poda yake, anapaka wanja wake mzuri kama round about ile pale. Akijireba vizuri, anaenda kwa mume wake, anaambia mume wangu unanionaje? Mwanaume anamwangalia afu anacheka. Nakuona kama nyani juu ya mti. Inna lillahi. Shetani kashaharibu mapenzi baina yenu. Leo wanandoa wengi mnapendana mkiwa mbali. Wanawake wengi wanawapenda waume zao wakiwa mbali. Anamkumbuka mwanaume akirudi tu anabisha hodi. Koko koko koko. Nani? Mie mume wako. Kama kaka na wenzia anamwambia sasa shida yangu yeye inarudi. Anamuonea shida sana. Hatamani hata kumuona. Inna lillahi. Sababu ni sheitani. Lengo lake maisha yako yaharibike. Yusufu alipolelewa katika jumba la kifalme, shetani akawa anaumia. Shetani ana marafiki zake. Rafiki wa karibu wa shetani mwanamke. Nani? Sema mwanamke. Maana sauti ya mtoi. Rafiki wa karibu wa shetani nani? Mwanamke. Na ndio maana hata wagonjwa wa mashetani wengi wanawake. Tuseme amin. Akaenda kumwingia mama yule, anamshawishi shawishi na kwenda haraka haraka muda mchache. Siku moja Yusufu anaitwa ndani, anaingia ndani, mama anafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, Yusufu anashawishiwa. Baada ya kushawishiwa, Yusufu anakataa, anakimbia. Wakati anakimbia, mama anamvuta ndani, Yusufu anataka kutoka nje. Yusufu anafanikiwa kufungua mlango, anatoka. Mama akachana kanzu, kabaki na kipande cha kanzu. Hamadi baba mwenye nyumba kafika. Yule mama pale pale kabadilika, analia. Vipi? Anaambia mume wangu umeleta mtoto, umemlea, nimemtunza, leo huyu mtoto anataka kunibaka huyu. Inna lillahi. Yusufu anatetewa na Allah mwenyewe. Allah anakisemesha kitoto kidogo, kitoto kile kinasema kama kanzu ya Yusufu imechanika kwa mbele, Yusufu ataka kumbaka mama. Kama kanzu ya Yusufu imechanika kwa nyuma, mama ataka kumbaka Yusufu. Kanzu ya Yusufu imechanika wapi? Aliyemtetea Yusufu nani? La ilaha. Na sisi Allah atatutetea na mitihani ya mashaitani. Tuseme ni inshallah. Tuseme tena inshallah. Ndugu zangu, muda mchache nimekupeni muktasari kwa ufupi, mjue tuna adui kwenye maisha yetu. Adui huyu kila kitu chako kizuri lengo lake kukiharibu. Leo tunaenda kumpiga vita shetani kwa nguvu zetu, kwa nafsi zetu.
Tutalia na Allah, shetani ayaache maisha yetu. Sema ni inshallah. Sema tena inshallah. Sema tena inshallah. Shetani tunampiga vita vipi? Kwanza dua. Kitu cha kwanza nini? Dua. Bora tatu, tutatumia sababu, asbab, kwa maana ya dawa. Kwa maana ya nini? Zipo dawa tutazitumia kama tulivyokupenda dawa ya kwanza munawwara. Vipo vitu tutavitumia kwenda kumuangamiza shetani. Ndugu zangu, kila kitu kina sababu yake. Asiye kwambia mtu unaumwa, dua dua. Yaani una malaria, anakwambia mtu una malaria, soma alam nashrah 3, salatu ala nabi 7, bwana, salatu ala nabi soma, alam nashrah soma, mseto kunywa. Ndiyo sababu ya kupona, ndiyo sababu. Likulli da'i dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Kila ugonjwa una dawa. Yaani wewe mtu akikwambia dua tu inatosha, dua tu inatosha. Fanya mfano umeoa au umeolewa, dua inatosha. Baada ya kuolewa au baada ya kuoa, mmeingia kwenye ndoa. Ikifika wakati wa usiku, wewe mwanamke lala kitandani, mme wako alale chini.